Nimeona hapo kuhusu Ioni eh? Sasa Ioni bwana, watu wa Dodoma wanakwenda kuitazama Ioni na kama ulivyotuambia mwanzoni pale kwamba tiketi tayari zimeisha pale Mysterious Cinema wanakwenda kutazama.
Tiketi zimeisha.
Kwa hiyo watu ambao wanatokea Bahi kule Chamwino, kule wapi kule area zote, area D, area C, kote kule watapata nafasi ya kwenda kutazama filamu hii maarufu ambayo juzi hapa imeshinda tuzo ya ZIFF ya filamu bora Afrika Mashariki.
Tuzo.
Kwa hiyo uhondo huo ni kama nawaonea wivu hivi watu wa Dodoma, lakini wengine pia wamekuwa wakifuatilia kwenye app yetu ya Azam Max.
Azam Max. Na uzuri gharama ni nafuu kwa shilingi 2000 ukipakua application yako ya Azam TV Max kwenye Google Play Store ama App Store unaweza ukaifuatilia katika ukiwa unasogea ukiwa nyumbani ama eneo lolote lile unaweza ukafuatilia.
Ehe, ndio. Kabisa. Haya, sisi tupo Sabasaba na Sabasaba kumenoga, na hapa ndipo ambapo tutakujulisha nini ambacho kimeandikwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti, na kama unavyoona tunayo hapa magazeti kwa tunasoma soma hapa kidogo wakati tuna msubiri Kennedy atuunganishe huku, na nikwambie tu mimi nina gazeti la Mwananchi na gazeti la Uhuru.
Kwa upande wangu nina gazeti la Nipashe, nina gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Zanzibar Leo.
Haya, moja kwa moja tuanze kwa kulitazama gazeti la Mwananchi ambalo kubwa inaandika kuhusu vyeo vya mchongo vya shtua. Waziri awashukia maafisa utumishi kuuza vyeo hadi shilingi milioni 5, asema wanaharibu sifa ya utumishi. Wadau wapigwa butwaa, wataka hatua zichukuliwe. Sasa hapa ananukuliwa waziri wa utumishi ananukuliwa waziri akisema wako watumishi huko wilayani wanatuambia kabisa pale kwetu siwezi kuteuliwa hata kama nina sifa, labda mniteue ninyi moja kwa moja. Sasa sisi Wizara ya Utumishi hatuteui tu watu, kuna mamlaka ya ajira lazima zifanye michakato lakini haifanyiki kwa sababu ya rushwa. Kwa hiyo kuna watu wanadaiwa rushwa
Wanatoa milioni 5 ili tu apate cheo.
waongezewe cheo kipande. Unajua, mimi nilikuwa nafikiri kwamba swala la cheo kupanda ni kwamba wewe unakuwa na sifa, labda umeenda masomoni, ukienda masomoni ukiongeza ama kutokana na uzoefu wako pia katika kazi unaongezewa cheo kinapanda.
Elimu.
Kumbe sasa hiyo nafasi ni mpaka upenyeze rupia, wanasema penye uzia penyeza rupia, ndio hiki kinachofanyika sasa. Hapa naona Mwananchi wameifanyia uchunguzi vizuri na imekuwa ni habari yao kubwa, lakini kuna habari hapa nyingine ambayo inasomeka hekalu la maovu la kiongozi wa Wagner. Tunakumbuka kile ambacho kimetokea kule Urusi, walikuwa na jaribio la kumpindua Rais Putin, na utapata zaidi hapo kuhusiana na kundi hilo la mamluki wa Wagner. Lakini akiwa kifungoni, Balozi Karume aliamsha tena. Huyu ni kada wa Chama cha Mapinduzi, mwanadiplomasia ambaye yuko katika uangalizi, chama chake kiko kinamfanyia uangalizi. Sasa hapa tumeambiwa ameliamsha tena. Amesema nini? Utapata zaidi kwa kina katika ukurasa wa 3. Lakini hapa kuna wizara mpya ya mipango ambapo sasa waziri wake ni Profesa Kitila Mkumbo. Inasomeka mambo haya yanawasubiri Profesa Kitila pamoja na Mafuru. Samia ataka vikwazo kibiashara viondolewe. Lakini habari nyingine hapa, bwawa la Nyerere lafikia kina chake, mitambo iko mbioni, na kuna hapa msimamo wa wadau kuhusu mabasi kusafiri saa 24. Hiyo ni kwa upande wa Mwananchi. Tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine.
Nipashe kubwa katika ukurasa wake wa mbele inasema kaka ashtakiwa kubaka dada yake kwa miaka 5, asomewa shtaka lingine la kumwambukiza VVU kwa makusudi na akosa dhamana. Tunazungumzia masuala ya ukatili na hili amelifanya ndugu wa karibu kabisa, ndugu ambaye unategemea ndio angekuwa mlinzi, anafanya vitendo hivi vya kikatili.
Naam.
Ndio taarifa kubwa hapa katika gazeti la Nipashe na utapata kwa kina hapo, lakini zipo nyingine ikiwemo jaji mkuu asema amesikia mtandaoni na hayana tija. Hivi karibuni kulikuwa na mjadala hususan kuhusiana na nafasi ya jaji mkuu kustaafu, umri wa miaka 65 ukifika, kwa mujibu wa taratibu inakuwa hivyo, lakini yapo mengi ambayo yalijitokeza na kumekuwa na mitazamo tofauti.
Ndio. Unajua jaji mkuu ni kiongozi wa mahakama ya rufaa, ni kiongozi wa majaji wa mahakama ya rufaa.
Na ukiwa kiongozi wa majaji wa mahakama ya rufaa, maanake unakuwa jaji mkuu wa Tanzania. Sasa tunakumbuka aliteuliwa na Rais Magufuli kuwa jaji mkuu wa Tanzania na mwaka huu anatimiza miaka 65 ambayo hairuhusu tena kuendelea kuwa katika nafasi hiyo. Sasa kumekuwa na mitazamo tofauti tangu kuteuliwa kwake na Rais Samia Suluhu Hassan kuwa jaji mkuu wa Tanzania, au baadhi ambao wamekuwa wakisema kwamba ni kukiukwa kwa katiba, lakini wapo ambao wamekuwa wakijaribu kutengeneza msingi na wanasema justification kwamba kwa nini uamuzi huo umefanyika, na ni katika mazingira ambayo pia wao wanatumia baadhi ya vifungu na ambao wanapinga jambo hilo pia na wenyewe wanatumia baadhi ya vifungu. Sasa kwa sababu mimi na wewe sio wanasheria, Tuache mijadala hiyo ya kisheria iendelee, lakini kubwa ni kwamba wapo watu ambao wamekwenda mahakamani kupata tafsiri ya mahakama kuhusiana na hichi ambacho kimefanyika.
Sio wataalamu wa sheria. Kupata tafsiri. Na ukurasa wa 3 utapata kuhusiana na taarifa hiyo, lakini Nipashe inaandika Rais Samia aahidi ushirikiano zaidi Tanzania na Malawi katika biashara. Fahamike kuwa Rais Samia alikuwepo Malawi ama yu Malawi kwa ajili ya shughuli kuhusiana na uhuru wa Malawi.
Ya uhuru, maadhimisho ya uhuru Sasa katika jambo ambalo limenifurahisha ni kwamba Rais Samia, unajua sasa hivi yeye ni raia wa Lilongwe. Amepewa uraia. Uraia ule wanasema ni kama heshima ile. Kwa hiyo akifika pale Lilongwe, yeye yani yeye ni tofauti na wewe ukifika pale. Yani yeye anakuwa treated kama raia.
Ni kama ametokea nyumbani.
Kwa hiyo ni jambo ambalo miongoni mwa mambo ambayo yamenifurahisha jana.
Naam. Baada ya hilo ipo pia katika habari picha kwenye gazeti la Nipashe akionekana hapo anaweka shada na maua kwenye kaburi la rais wa kwanza wa Malawi na baba wa taifa hilo hayati Dr. Kamuzu Banda. Lakini Nipashe inaandika bei ya sukari ya paa dukani, bodi ya kana kuhusika nayo, wasiojulikana wachinja wanandoa, na Simbachawene awacharukia watumishi wapenda rushwa. Lakini hapa Majaliwa atoa mbinu kwa vijana kunasa ajira za lugha ya Kiswahili. Tukumbuke leo mbali na kuwa ni siku ya Sabasaba, ni siku pia ya lugha ya Kiswahili ambapo kwa mwaka huu inakuwa mara ya pili kuadhimishwa tangu Umoja wa Mataifa ipitishe siku hii kuwa inaadhimishwa rasmi. Na tunaangalia fursa, tunazungumzia kuhusiana na Kiswahili kuwa kama bidhaa ama kubidhaishishwa ili mifuko itune, si ndio? Sasa ukiwa na Kiswahili ni kwa vipi tunanufaika nacho?
Yeah. Sasa kama ulivyosema leo ni siku ambayo tunakumbuka mambo makubwa matatu. Hili la Sabasaba ni kubwa zaidi, lakini kama ulivyosema la lugha ya Kiswahili, lakini kumbukumbu pia ya kuanzishwa kwa chama kilicholeta ukombozi wa Tanzania au ukombozi wa Tanganyika na baadaye ikaungana na Zanzibar na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadaye TANU ndio CCM ya sasa hivi, kwa sababu TANU iliungana na Afro Shirazi ya Zanzibar na ikazaa CCM mwaka 1977. Kwa hiyo kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi leo ni siku pia muhimu kwao wakikumbuka kuanzishwa kwa TANU. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa yale ambayo leo tunayakumbuka.
Naam, kutoka Nipashe tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele na tuone nini ambacho kimejiri.
Naam, nafikiri tuende kwenye Habari Leo.
Habari Leo kubwa inaandika Tanzania na Malawi kukuza ushirikiano, Samia asema haitakwaza maendeleo ya uchumi wao, aahidi changamoto zote za biashara kutatuliwa, na ni miongoni mwa mambo ambayo aliyagusia wakati akitoa hotuba ya siku hii ambayo Malawi inakumbuka uhuru wake. Hilo likiwa ni kubwa. Majaliwa atoa maagizo wizara 5 kukuza Kiswahili, mikataba ya trilioni 97 yasainiwa uwekezaji na masuala ya gesi asilia. Lakini jaji mkuu apokea mawakili wapya na awapa neno. Habari Leo inaandika kuhusiana na wazee Dar es Salaam wasema sekta binafsi ni muhimu, tusigawanywe kwenye swala la bandari. Serikali yatoa bilioni 5 elimu waliokatisha masomo, na wapinzani wa msifu Samia wizara ya mipango. Na utapata hapo kwa undani toleo maalum kuhusiana na siku ya Kiswahili duniani. Hayo ni miongoni mwa yale ambayo utapata hapa.
Sasa hivi tunavyozungumza tuna wizara mpya imeongezeka, wizara ya mipango, na hii ni baada ya kutungwa kwa sheria ya tume ya mipango ya mwaka 2023 ambayo imeanzisha tume ya mipango na imeanzisha pia wizara ya mipango. Kwa hiyo awali ilikuwa wizara ya mipango iko pamoja na wizara ya fedha. Kwa sasa hivi wizara ya mipango ni wizara inayojitegemea na ambayo imeongezewa uwekezaji. Kwa hiyo uwekezaji imemegwa kutoka kwenye wizara ya viwanda, biashara na uwekezaji, imekuwa sasa imeletwa kwenye wizara inayoitwa Wizara ya Mipango na Uwekezaji ambayo waziri wake ni Profesa Kitila Mkumbo, lakini katibu mkuu kwenye tume ya mipango ni Lawrence Mafuru.
Ambaye naye alikuwa naibu katibu mkuu kwenye Wizara ya Fedha. Kwa hiyo ni muundo mpya wa kiserikali ambao umejitokeza. Sasa tumalizie na taarifa ambazo zipo katika gazeti la, bila shaka umemaliza kwenye Habari Leo, tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Kikwete amuunga mkono Rais Samia kuvutia uwekezaji. Bwawa la Nyerere kuanza uzalishaji wa umeme Juni mwakani 2024, tutaanza kuzalisha megawati 2115 kama tulivyoahidiwa. Waziri Mkuu atoa maagizo wizara kukuza Kiswahili. Dr. Mpango ataka juhudi za Oryx kulinda mazingira ziungwe mkono. Serikali kupeleka helikopta kudhibiti tembo wanaovamia makazi. Dr. Mwinyi rasmi maadhimisho siku ya kupambana na rushwa. Vyakula vya viwandani, unene na matumizi ya tumbaku ni chanzo cha saratani. Naomba nirudie hapo. Vyakula vya viwandani, unene na matumizi ya tumbaku chanzo cha saratani. Kwa hiyo ni muhimu pia, unajua wanasema kila kitu kwa kiasi, eh?
Kufanya mazoezi
Hata kama unatumia hivi vitu utumie kwa kiasi, ufanye mazoezi, uzingatie lishe ili usipate saratani. Hiyo ni kwa upande wa gazeti la Uhuru, na tumalizie na gazeti la Zanzibar Leo.
Kwa muktasari, Zanzibar Leo kubwa, Dkt. Mwinyi asema uhusiano na India utaendelezwa, akutana na waziri wa mambo ya nje na atembelea meli ya jeshi la India. Zanzibar Leo inaandika pia Kiswahili bidhaa yenye fursa kiuchumi, Majaliwa akisema hivyo waziri mkuu wa Tanzania. Zaidi ya Wasudan 60,000 wakimbilia Ethiopia. UAE yaonyesha nia kuwekeza kwenye sekta ya kilimo na mifugo. Jumuiya ya Ufalme wa Kiarabu. ZRA yaziagiza hoteli kulipa kodi ya miundombinu. Na hayo na mengine mengi ni miongoni mwa yale ambayo utayapata hapa katika gazeti la Zanzibar Leo, bila kusahau Dr. Mwinyi kuzindua maadhimisho siku ya rushwa Afrika. Na ndio kwa upande wa gazeti hili.
Mashallah. Sasa sisi bwana, wacha tupate chai kidogo hapa Kennedy, alafu wewe uendelee hapo studio na mbilinge za michezo, alafu tutakaporejea tutakupa utamu wa Sabasaba.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.